Lakini pia katika mfumo huu wa spiritual empowerment una aina zake ambazo zitakusaidia wewe kuweza kufika pale ambapo unatamani kufika. Jambo la kwanza kabisa ni lazima uwe mtu ambaye una mahusiano na Mungu. Je, mahusiano yako na Mungu yapoje? Kwa hiyo, ili uweze kuwa mtu mkuu ambaye unatamani kufika mbali katika maono yako, ni lazima uweze kuwa na mahusiano mazuri na Mungu, ili Mungu awe msaada wako na yeye awe mtetezi wako. Kumbuka, ukiwa na Mungu yeye atakutetea, atakusaidia. Na usimtafute Mungu ili kutaka tu vitu mbalimbali. Mtafute Mungu kwa sababu yeye ana nguvu na mamlaka. Kwa hiyo kwa kuwa ana nguvu na mamlaka, basi atakusaidia, atakuongoza, utakuwa pamoja na yeye kila sehemu unakoenda, atakuwa na wewe. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza kabisa ambalo unatakiwa kulifanya katika maisha yako ili kuweza kufika pale ambapo unatamani kufika. Jambo la pili ni lazima uweze kuwa mtu ambaye unasoma neno la Mungu. Kumbuka kwamba hata Mungu alivyokuwa anamuumba binadamu na viumbe vyote duniani alitumia neno. Kwa hiyo na wewe ni lazima uweze kutumia neno katika kuweza kuyavumbua yale ambayo Mungu ameyapanda katika maisha yako. Yavumbue kwa kupitia neno. Ukienda kusoma Yohana 1:3. Lakini pia hata ukienda kusoma Mwanzo sura ya kwanza unakutana na jinsi ambavyo Mungu alitumia neno kumuumba binadamu na kuumba vitu vingine. Kwa hata katika maombi yetu ni lazima kuweza kutumia neno, kwa sababu neno lina nguvu. Neno ni upanga ambao unakata huku na huku. Kwa hiyo ni vizuri sana kuweza kujilinda katika maisha yako ya kiroho zaidi, spiritual, kwa kutumia neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni mbegu. Na hiyo mbegu ikitua sehemu ambapo panafaa, basi patakuwa na matunda mazuri sana. Kwa hiyo wewe ni mtu ambaye ni lazima uweze kuzaa matunda mazuri, kwa sababu wewe ni mbegu ambayo imepandwa na Mungu kwa kupitia neno. Kwa hiyo usipange kujidharau hata siku moja. Katika mada hii ulikuwa nami Getrude Komba. Karibuni tena kwa masomo ambayo yanaendelea. Tunawakaribisha sana na tunawapenda sana. Asanteni sana na Mungu awabariki.